Vijana wahitimu wa mafunzo ya awali ya Jeshi la Kujenga Taifa wameaswa kuthamini nafasi walioipata ya kufanya mafunzo ya JKT kuwa ni muhimu, kwani imewakutanisha na vijana kutoka sehemu mbalimbali ya nchi ya Tanzania na kujifunza kwa pamoja. Hayo yamesemwa na Mkuu wa Wilaya Manyoni Mheshimiwa Rahabu Magesa Jakson wakati akihitimisha mafunzo ya awali ya vijana wa JKT ya kujitolea Oparesheni Samia Suluhu yaliyofungwa leo mkoani Dodoma katika kikosi cha Makutopola JKT. Aidha, Mheshimiwa Rahabu amewasifu vijana hao kwa kuonyesha vitendo vizuri vya ukakamavu ikiwa ni pamoja na gwaride zuri ambalo linaonyesha jinsi gani wameyashika mafunzo hayo na wako tayari kwenda kulitumikia taifa.
Ni matumaini yangu kuwa vijana watahitimu mafunzo yao leo hii. Wamejifunza mambo mbalimbali ya msingi walipokuwa mafunzoni, na hii imejidhihirisha kwa vitendo vya ukakamavu vilivyoonyeshwa mbele ya kanamnasa hii. Ndugu zangu, pia niungane na waliotangulia kuwapa pongezi vijana wetu waliohitimu siku hii ya leo, vijana 1022. Hongereni sana. Hii inadhihirisha kuwa mnatakiwa kuthamini nafasi mlioipata na kutumia mafunzo haya kwa manufaa ya nchi yetu.
Kwa upande wake, mwakilishi mkuu wa JKT Kanali Mtahiwa amewataka vijana hao kutumia mafunzo ya stadi kazi walioyapata ili kuyaendeleza maisha yao hata kama hawajaajiriwa.
Nawasihi vijana mtakaopangiwa maeneo mengine ya mafunzo, nendeni huko mkajitume kama mlivyofanya hapa, ili kujifunza kupata stadi za maisha, kwani msaada mkubwa hasa katika maisha yenu endapo hamtapata ajira, kwani mmefahamu dhana ya uzalendo, umoja, mshikamano, ukakamavu na kujiamini, vitu ambavyo vimekuwa vikifundishwa kwa kipindi chote ambacho mko hapa. Mheshimiwa mgeni rasmi, jambo jingine ni kwamba nchi yetu mwaka huu, mwaka 2022, itatekeleza zoezi la sensa ya watu na makazi. Nichukue fursa hii kuwasihi vijana kujitokeza kwa wingi kushiriki katika zoezi hili kwa njia moja au nyingine kama itakavyokuwa imepangwa. Na zoezi hili litasaidia taifa katika kupanga mipango ya maendeleo, kwani takwimu zitakazopatikana zitaonesha idadi ya watu, umri, elimu kwa ajili ya kupanga mipango mbalimbali ya maendeleo.
Naye kamanda kikosi Luteni Kanali Festo Mbaga amesema pamoja na vijana kuhitimu mafunzo ya kijeshi, pia JKT kama wenye dhamana ya malezi kwa vijana wamefanya mambo mengi ya ziada, ikiwa kuwapandikizia vijana hao ari ya kupenda kufanya kazi.
Kuwapandikiza vijana ari ya kupenda kufanya kazi za aina mbalimbali bila kuchoka na bila kujali mazingira, kufanya kazi za uzalishaji mali kwenye kilimo, mifugo, uvuvi na viwanda, na pia kushiriki kwenye shughuli mbalimbali za ujenzi wa miradi mikubwa ya kitaifa inayoendelea sehemu mbalimbali nchini mwetu.
Jumla ya vijana 1022 wamehitimu mafunzo hayo, ambapo wavulana walikuwa 658 na wasichana 364 na vijana 51 hawakufanikiwa kumaliza kwa sababu mbalimbali.